Kwa sauti ya juu. Amen. Hiyo ya pili umeikosa. Amen. Yes, that is one of the ways we make a service to be lively, and it shows that una flow na mahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni viongozi, kuna zile nidhamu ambazo lazima tuwe nazo. Bwana Yesu asifiwe. Point ya kwanza, dada in red. What's the first point in your notes? Ni red ama ni maroon? Tuambie, tuambie dada, ongea tafadhali. Simama, tuambie jina lako, alafu tuambie point hiyo uko nayo hapa. Hawa ni watoto wa nani? Debora. Uko department gani, Debora? Wewe ni kiongozi wa wapi, eh? Oh, you're learning evangelism. God bless you. Yes. Point ya kwanza. Intentional and disciplined use of the time that God has given us. Makofi kwake tafadhali. Dada Debora ameandika vizuri sana. Haya, anayefuatia point ya pili ile umeandika kwa notes zako. Point ya pili, tutaenda hivyo mpaka mwisho. Tutaenda huko, kila mtu ataongea hapo. Ah, karibu. Kwa rafiki yangu yuko wapi? Anakuja. Sawa. Jina lako, department unayoserve. Amen. Sauti ya juu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Ruth.
Rudia tena ule kusema amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Ruth. Haya, acha nirudie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kwa sauti, si mmekula? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Ruth. Natoka kanisa la Mlolongo, Pastor Simiyu.
Amen. Point ya pili, point ya pili bora.
Ya pili, time is one of the common gift or commodities given equal to all man.
Ah, makofi, makofi. Time is one of the common gifts or commodity. Patia yule, the next, tunaendelea. Or commodity given to all men. Sote tuko na 24 hours. Yes. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Simon Simiyu. I'm evangelism from Mlolongo Church.
Mlolongo Church, karibu. Point ya tatu.
Time management is a key to fulfill destiny and accomplish the will of God.
Amen. Makofi, makofi. Mpe mwenzako hapo. Time management is a key for destiny fulfillment and accomplishing the will of God. Kama you don't keep time, kuna mapenzi ya Mungu hutawahi accomplish na hutawahi kutimiza destiny yako, you are wasting life on earth. Karibu dada.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majina ni Judy Walinywa, kanisa ni Mlolongo.
Mlolongo. Watu wa Mlolongo hongereni sana.
Chair lady.
Chair lady, Bwana asifiwe sana.
We have to manage well to grow big.
Ah, makofi. Asante, hizo zimetosha. You must manage well to grow big.
Amen.
Kama you don't manage well, you will never grow. Pastor wa Mlolongo ni nani? Ah, huyu pastor pigiwe makofi. Unaona washirika wako wamesaidika sana. Bwana asifiwe sana. You must manage well to grow big. Sawa, hizo zimetosha. Hao wengine tutaendelea hiyo the next session ama kesho atatukumbusha. Wengine mlikuwa ni mnaomba mna bind nisiwaulize na maombi yenu yametimia. Muendelee kuomba hivyo hivyo, kuinua viwete na kukuza kazi ya Bwana, maana nimeona maombi zenu nyinyi zinajibiwa. Haleluya. Nasema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea kuhusu time management in ministry. Mtu aseme amina.
Amen.
Anyone who is not time conscious will always miss God.
Will always miss God. Maana lack of keeping time inaonyesha lack of order. Mahali hakuna order, Mungu hayuko hapo. If you're not keeping time, inaonyesha ya kwamba you are not serious. You are not serious. Mtu ambaye wakati wote anachelewa, mtu ambaye haweki muda, haweki masaa, anaonyesha ya kwamba hayuko serious. Kama umekuja kuchelewa leo hii na uko na sababu yote ya maana, inamaanisha kwamba you are not serious. Hukuchukulia mkutano na seriousness. Ingekuwa ni appointment na governor, ungekuja mapema. Every senior leader, every senior minister must never allow lateness. Kama wewe ni kiongozi, hauruhusiwi kuchelewa ibada, huruhusiwi kuchelewa mkutano wowote tuko nao kanisani, unless una sababu za maana ambazo haziwezi epukika. Kuna mahali ulikuwa umeshikika na hukuweza kujitoa hapo. Kuna kitu ilifanyika beyond your control, ikakuzuia, sawa sawa. Lakini kiongozi ambaye tabia yako ni kuja umechelewa kanisani, wewe hauko serious. Lateness inaonyesha lack of commitment. Unaandika hizo vitu? Lateness inaonyesha lack of seriousness. Lateness inaonyesha lack of commitment. Hukuwa kweli umejipeana na kujitolea kwa hiyo kazi. Shida tulionayo kubwa kanisani ni kuwa na viongozi ambao hawako serious, viongozi ambao hawako committed. Na njia moja unaonyesha kwamba huko serious, huko committed, ni hii tabia yako ya kuchelewa. Watu huja kanisani wakiwa wamechelewa, sababu wewe kama kiongozi umesambaza hiyo roho ya kuchelewa kwa hao washirika. Because we lead by example. Na kama viongozi tunasambaza ile kitu tumebeba kwa wale watu tunaongoza. Ibada inafaa ianze saa 2, inaanza saa 4, sababu number 1, wewe kiongozi hauko serious, unakuja kama umechelewa. Washirika nao wanakuja kama wamechelewa, sababu hiyo ndio ile roho umebeba ya kuchelewa. So lateness shows lack of seriousness, lateness shows lack of commitment. Hallelujah. Yeah, hauko committed. Haujajitolea kikamilifu, hujajipeana kwa hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. God moves with time. Ndio nimesema yeyote ambaye anakuwaga tu amechelewa, you miss God because God moves with time. God has appointed times and seasons for men on earth. Mungu huwa anaenda na masaa, Mungu anaenda na muda na masaa. Bwana Yesu asifiwe sana. John chapter 4, chapter 5 verse 4. John chapter 5 verse 4. For an angel at a certain time used to go in the water. Malaika wa Mungu kwa wakati fulani alikuwa anaingiaga kwa maji. Na akiingia kwa maji akiyakoroga, wa kwanza kuingia anapona. Sio yule anakuja tu saa yoyote anayetaka. For an angel went down at a certain time. God meets with people at a certain time. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kutana na watu wakati fulani. Yes. Kwa hivyo Mungu huwa anaenda na manyakati, anaenda na masaa. Galatians chapter 4 verse 4. Galatians chapter 4 verse 4. But when the fullness of time came, but when the fullness of the time had come, God sent forth his son. Hiyo ni time.
Hii inakwambia kwamba Mungu alikuwa ameweka wakati fulani ya kwamba at this time this is what I am going to do. Now let me tell you something very spiritual about time. Wakati wowote tumeagree ya kwamba ibada inaanza saa 2, hiyo agreement ni covenant na Mungu. Hiyo agreement ni time ya appointment tumeweka na Mungu. The Spirit of God takes note of that time. Bwana Yesu asifiwe sana. And what happens is that Mungu huwa ana dispatch malaika kwa ajili ya hiyo ibada, anaachilia neema kwa ajili ya hiyo ibada, na mambo fulani yafanyike kwa watu wa Mungu kwa wakati fulani ndani ya hiyo ibada. Wakati ule tunachelewa, wakati ule tunakuwa hatuja keep hiyo time, kwanza tumemiss appointment na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pili, tumeonyesha Mungu ya kwamba hatukuwa serious na hiyo ibada. Tatu, yule malaika na ile neema iliyokuwa imekuwa imeachiliwa kwa ajili ya hiyo ibada, tunakosea, tunapishana na hizo appointments za na hiyo neema. Hii ndiyo maana ibada zetu zinakuwa zimekauka. Hii ndiyo maana ibada zetu zinakuwa tu sasa ni ibada tu za kidini ambazo hazina kutembea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu huwa hajihusishi na chochote ambacho hatuko serious nacho. Maana Mungu anaipima mioyo yetu, attitude yetu towards what we are doing. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kitu usiwahi kuisahau. Hatukwagi tu umesema tu ibada itaanza saa 4. Ukisema hivi inakuwa ni kama covenant na Mungu. Ni kama tu saa ile umesema I will fast for 3 days. Ukisema hivyo heaven takes note of that. Ukifanya hii fast alafu break after 2 days, hizi 2 days ulifast uliwaste. Zilienda tu hivyo, hakuna kitu umepata kwa hiyo fast. Hata kama ulikuwa unaomba 5 hours hata 7 hours, lakini you put a covenant ya kwamba I will fast for 3 days. After 2 days njaa ikakunyorosha, alafu ukasema Bwana unaelewa, uka break, you wasted those 2 days. Ndio maana ibada zetu zinakuwa tu hakuna Mungu, ni nyinyi mnajua tu mnafanyia ibada, Mungu hajatambua hiyo kitu, hayuko kati yetu. Sababu ya nini? Your attitude towards that service. Sasa wewe utakuwaje kiongozi unayekuja kwa ibada kama umechelewa? You are part of the reason why God is not moving in the service. You're part of the reason why the sick go back sick. There is no breakthroughs in the lives of the people. Mungu hayuko hapo, maana anaona attitude yetu kwa hiyo ibada ni attitude ya mizaa na mchezo. Dada, Bwana asifiwe. Naomba ujiunge na sisi. Karibu huko. Mungu anaona hauko serious. Maana pia anaona vile huwa unaenda kazini uchelewi. Anaona Mungu si anaona hizo vitu unafanya. Na yeye ni Mungu wa wivu. Anaona vile huwa uko serious na biashara yako, unafungua on time. Appointment zako za kawaida hapa duniani unazifanya on time, lakini ile yenye tumeweka ya kwamba huu ni wakati wetu tunaenda mbele za Bwana, tunakutana, tuko na ibada ya maombi, tunakutana, tuko na mkutano wa viongozi, tunakutana, tuko na ibada ni Jumapili, unafanya kama umechelewa. Hii inamaanisha ya kwamba you are not serious na hiyo kitu, na kwa maana you are not serious, Mungu hayuko hapo. Sisi Wakristo ndio huwa hatuko serious na time na ibada zetu. Msikiti saa ya mwadhini wa kufanya ana keep hiyo time, hachelewi, anabweka hapo kuanzia kama ni saa 11 asubuhi utasikia anafanya anakuroga, wewe bado umelala, you're not serious. Mchawi yule anakuroganga na keep time, anajua hii spell ndio ishike, lazima ni release saa 8 ya usiku kamili, zile mwezi iko mahali fulani, ana chant na picha yako akiwa uchi saa hiyo, anakuroga, ana keep time. Wewe ile masaa ulikuwa umesema nitakuwa ninaombanga, alarm ikilia unaizima, una snooze. Mungu anaona huyu hayuko serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada ambayo tunajua wiki nzima, tunajua Sunday ni Jumapili, tuko na ibada inaanza saa 2, bado unachelewa. Occult, in the occult, wanaoabudu shetani hawafanyi michezo kama hiyo.
Wanajua hii sacrifice, hii ritual inafaa ifanywe saa 6 ya usiku. Saa 6 ya usiku wako uchi, wameshikana mikono, wanafanya ritual yao. Wewe bado unafanya makeup saa 2 asubuhi, saa ile unajua ibada ishaanza, mpaka unaangalia kwa Facebook, angalia kama ibada imeanza. Na wewe ni kiongozi, yani huna adabu, hauko serious, wewe ni mtu wa mzaha, huchukulii mambo ya Mungu na uzito unaostahili. Unafanya mambo yako kimichezo michezo, mpaka mnasongesha saa ya kwanza ibada juu watu wanakuja kama wamechelewa, kwa maana hauko serious. Hata Mungu anaona watu hawako serious. Umekuwa na hiyo tabia, imekuwa sasa ni tabia yako kwa kuja tu kanisani kama umechelewa. Pastor wako, senior pastor anafika church mbele yako, wewe unaingia kama umechelewa na unatembea ukuje ukae kiti ya mbele, na ukishafika unalala, kwa maana huna adabu. Wewe ni mtu umezaa tu, umejaa mizaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna dhambi ambayo tutaitubu leo hii kama viongozi ni hii ya kuja kama tumechelewa. Hiyo ni dhambi kubwa sana. Hizi ndio vitu zile zinakwaza roho wa Mungu. Now, imagine you are a boss. Uko na watu umeajiri na kuna jamaa fulani yeye kila siku anakuja kama amechelewa. Okay, acha tujadiliane. Utafurahia? Hatuongei. Wewe utafurahia? Uko na duka lako, umeajiri mtu. Unaambia wewe unafungua hii duka saa 12 asubuhi. Watu wanunue kabla waende kufanya breakfast, wanaenda kazini. Alafu huyo mtu yeye anafungua saa 2 na ako na sababu zake anazoziona ni za maana kwa nini anafungua saa 2. Wewe kama bosi utafurahia na mtu huyo? Tuongee tafadhali. Jibu.
Hapana.
Utafurahia?
Hapana.
Wewe utamfanyaje mwajiriwa kama huyo? An employee like that utamfanyia nini?
Utafuta.
Eh? Eh?
Utafuta kazi.
Sasa sikiza nikwambie, wengine wenu hapa Mungu alishakufuta kazi kitambo. Ile kitu uko nayo ni title tu na ofisi uko nayo na kiti uko nayo, lakini Mungu alishakufuta kazi kitambo. Na Mungu ndio yule boss ambaye anaweza kukufuta kazi na kuache kwa office na kuache na title, lakini anakutafutia replacement. Sasa kuna mtu yeye hana title, lakini maombi anakuja mapema, mikutano anakuja mapema, hana title, hana nafasi yoyote, hana kipawa kama wewe, hayuko gifted kama wewe, hayuko talented kama wewe, lakini yuko serious. Sasa ile neema Mungu alikuwa amekuachilia uwe nayo inaanza kwenda kwa mtu mwingine. Maana wewe ni kiongozi wa maombi, lakini unajua maombi inaanza saa 12, wewe unakuja kama umechelewa. Kuna mwingine yeye hapo, yeye si kiongozi wa maombi, lakini yuko pale. Anakuja tu anaanza kuomba, anaanza kuomba. Kifupi, Mungu alishakufuta zamani. Mimi nakwambia unaweza kuwa pastor kuachiwa na kanisa na Mungu alikufuta sababu hauko serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kukufuta, amekuondokea na kuacha kitambo. Na hii ndio maana ingawaje tunamtumikia Mungu, hatuoni baraka za kumtumikia Mungu kwa maisha yetu. Mungu ametuachia maisha yetu, tunang'ang'ana tu bado, unang'ang'ana na rent, unang'ang'ana na vitu kwa maisha yako, hauoni ile baraka na intervention ya Mungu. Kwa sababu gani? You are not serving God acceptably. Haumtumikii Mungu vile anavyotaka na vile inavyostahili. Ndio maana huoni baraka za Mungu. Biashara zako zinakwama, maisha yako inaenda vibaya. Yaani kuna vitu tu ndani yako imekuwa ile baraka za utumishi wa Mungu huzioni, kwa maana Mungu alishakufuta. You are not serving him, you are not working for him. Zile rewards za utumishi hatuzioni because you are fired. Every senior leader, every senior minister, you must insist on timekeeping from your people. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwenyewe unaanza deacon ambaye anakuja amechelewa wakati wote. Usifanye kazi kwa department na mtu yoyote ambaye huwa anakuja akiwa amechelewa. Hao ndio wachawi wanaondoa uwepo wa Mungu kati yetu. Hao ndio Isikue maono ya dorore. Hao ndio wanasababisha kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni kiongozi na tabia yako ni kuja kama umechelewa, hii ni notisi yako tumekupatia leo ya mwisho katika jina la Yesu.
Amen.
Watu wa Mungu waseme amina tafadhali.
Amen.
Watu wa Mungu waseme amina tafadhali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usifanye kazi na watu ambao hawako serious. Watu wawili hawawezi enda pamoja kama hawajakubaliana. Kama tumekubaliana ibada ni saa 4, ni saa 4. Kama tumekubaliana ni saa 2, ni saa 2. Na taratibu na sheria za uongozi ni kwamba wewe kama kiongozi uko pale 1 hour before ibada ianze. Uko hapo unaomba, huwezi ingia sawa na washirika. Uko hapo umeshaangalia kila kitu iko sawa, mambo iko sawa, microphone zinafanya, kanisa iko safi, kila kitu. Wewe hiyo ni kazi yako. Umeset department yako vizuri, unajua ushers wako wa position mahali pao pa kusimama, waimbaji wako wamevaa uniform vizuri. Hiyo ni kazi yako. Huwezi kuja sawa sawa na washirika na unakuja tu kama umekimbilia kupanda madhabahu. Tumekufuta kazi kuanzia leo hii kama utaendelea na tabia hiyo. Mtasema hiyo amen vizuri.
Amen.
Oh, haleluya. Mimi nakwambia ni dhambi unafaa uitubu sana hiyo. Dhambi ya kuja kama umechelewa. Glory to God. If we start any new service, tunaanza na viongozi. Sisi ndio tuko hapo. Maana tuna set example. Tunaanza na viongozi. Kama pastor ako na viongozi wake 10, yani service yote tunayoanza tunaanza na watu 10 minimum. Yes, then the other people will follow suit. Praise the Lord Jesus. Late coming must never be tolerated in the church. Kama haiko tolerated in the secular world, kwa biashara tu yako na kazi na mali umeajiriwa, lateness is not tolerated. Kwa nini unadhani ni sawa wewe kuwa na tabia ya kuchelewa kwa ibada? Why do you think that is okay? That is a twisted mindset. Hiyo ni akili ambayo imeenda kombo, haiko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Glory to God. Sema Bwana nisamehe kwa kuwa na kuchelewa.
Bwana nisamehe.
Nisamehe katika jina la Yesu.
Nisamehe katika jina la Yesu.
Umepokea msamaha wako?
Ndiyo.
Umepokea msamaha wako? Time management is one of the distinguishing factors between high achievers, mediocres, and failures in life. Time management is one of the distinguishing factors between high achievers, mediocres, and failures in life. High achievers, time management. Oh my God, are you paying attention? Time management is one of the distinguishing factors between high achievers, mediocres, watu wenye wako katikati tu, hapo hapo tu, hapo tu hapo, wanaitwa, wanajiita ni watu mid class, and failures. Failures. Huduma yoyote iko na impact ni kuhusu time management. Mhubiri yoyote mwenye ako na impact, time. Angalia vitu anafanya na masaa yake. Anaomba saa ingine, saa ile wengine wamelala. Anasoma, anajijenga, saa ile wengine wanaangalia TV na mpira. Time management is one of the distinguishing factors between high achievers. I declare to us that we are going to be high achievers. Hii huduma itakuwa na great impact.
Amen. Amen.
Oh, nasema tutakuwa na great impact. You will achieve more in your department, in your ministry, because of time management.
Yes. Yes, sir.
Hallelujah.
Amen.
If you don't know, you belong in one of these three categories. You are either a high achiever, you are either a mediocre, or a failure. Wewe amua ujione mahali uko hapo. Angalia maisha yako viliko. High achievers, mediocre, so watu wametosheka. Ametosheka tu na kitu kidogo kidogo, ka little breakthrough, ametosheka tu hapo. Na kuna wale hakuna matunda yoyote, yeye ni total failure. Na hapo sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya time management. Glory to God. Kuna changes ukianza kuzifanya kwa maisha yako kuhusu time, utaanza ku make news. I'm telling you the truth.
Utaanza kupaa kwenda juu, milango itaanza kukufungukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe spend more time kujenga kipawa yako, kujenga talenti yako, kuomba, kuongeza ufahamu wako. Utashangaa utaanza tu kuitwa kualikwa nini, milango itaanza kutufunguka kila mahali kwenye. Bwana Yesu asifiwe sana. Because of time. Yes. Kathryn Kuhlman alikuwa na 24 hours. Zuckerberg alikuwa na 24 hours. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ile wanafanya na hiyo masaa ndio inaleta difference. Oh my God. Kuna waimbaji analipwa 1 million per month sababu ya kuimba. Na pengine uko na sauti nzuri kumshinda. Lakini ana spend time, anajenga kipawa yake, anaumba focus, anaomba, yani mpaka sasa hiyo kipawa yake ya kuimba, hiyo kucheza keyboard yake hiyo analipwa vizuri na kucheza keyboard. Si kila siku nde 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 na maofi. Una transpose tu kila mara. Nde, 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 nde. Watu wanaanza kuimba, unatafuta 3 minutes ukitafuta key. Unatukumbaza tu hapo bure kabisa. Na uko na time ya kupractice na ujifunze uperfect. Lakini you don't do it. Ukuji practice. Na unataka ucheze kinanda sana ucheze. Na ukujangi practice. Juu unajua hakuna mpigaji mwingine kama wewe. You are fired. Kuna mtu atakuja mwenye hataki kulipwa, lakini anacheza hiyo kitu vizuri na hachelewi. Oh, unacheza na Mungu wewe. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Perfect your skill. Hiyo kitu unafanya hapo ifanye na ubora. Yeah. Take time kujijenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi wa mama ladies, soma vitabu, material, sikiliza vitu za kuboresha wamama. Ukikaa mbele yao ukiongea hivi ki statement, hey, sema hiyo ni moto wanaandika. Hey, ukiongea unashangaa hizo wanatoa wapi siku hizi? Unasikiliza walimu wakifunza wamama, kuna vitu hapo na mahekima tu na manowledge. Kama zile naachilia hapa saa hizi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Time management is one of the distinguishing factors between high achievers, mediocres and failures. Kataa kukuwa failure.
Amen.
Shauri yako. Kama unataka kubaki failure, shauri yako. Mimi nakwambia kataa kukuwa failure. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe ni youth leader. Sikiliza wahubiri wenye wanaongelesha ma youth, wako na mapoint, wako na yani ni watu wamebobea kwa hiyo eneo. Sikiliza, kaa, make notes, soma, omba, ongezea na zako hapo. Youth unaona youth inainuka inakuwa. Wewe sasa ni youth leader, ma youth wako kazi yao ni kupata mimba kila mara na kunini na wewe uko hapo hata unachangia kwa dunga mimba. Shindwe mfululizo.
Shinda katika jina la Yesu.
Badala usaidie kazi inuke, wewe unakula makondoo.
Bora kabisa.
Effective management of time in ministry. Effective management of time. Number one, have a clearly set time to start and finish any project, any activity or service. Have a clearly set time to start and to finish any project, any activity, any service. Have a clearly set time. Hallelujah. Tuko na project tunataka kufanya ya kununua vyombo. Okay, hii project tutupatie muda gani? Tupatie 4 months. Praise God. Alafu naweka mikakati. Tuko na ibada za mchana. Okay, itaanza saa ngapi? Itaisha saa ngapi? Sawa. Sunday service zetu ni ngapi? Ni 2. Ya kwanza inaanza saa ngapi? Saa 1. Praise God. Inaisha saa ngapi? Saa 3. Wonderful. Ya pili inaanza saa ngapi? Una set hizo vitu clearly set time to start and to finish. Naweka hizo vitu. Any event, any project, any service, weka masaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usianze kitu yenye haijulikani inaanza saa ngapi na inaisha saa ngapi. Hiyo ni kukosa hekima. Hiyo ni kuonyesha wewe uko nani na masaa. Number 2, prioritize. Prioritize. Patia kipaumbele zile vitu muhimu. Patia kipaumbele vitu muhimu. Prioritize. Weka priorities zako vizuri.
Vizuri, distinguish between important and urgent things. Sio vitu zote ni important. Kwa ibada kuna vitu ni important. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani ya kwamba masaa ya kuimba, masaa ya ushuhuda ni masaa mingi ya kupoteza time, alafu mhubiri anapewa dakika 45 minutes, ati 45 minutes, 45 minutes. Mara nyingi nikialikwa kwa mikutano ya vijana nawaambia sheria zangu za kuja kwa mkutano ya vijana ndio hii. Maana vijana mnakuwaga mko serious. Mnaalika mtu aje hubiri, alafu mnaimba masaa 3. Alafu mnanipatia 30 minutes tena mnaniharakisha na kanoti, after hapo tena mrudie tena kuimba. Mimi ujinga kama huo sifanyi. Kama mnataka mhubiri aina hiyo, iteni mwingine. Mimi nikisimama kuhubiri na hubiri mpaka nimalize mambo yangu. Na mkutano wa vijana nihubiri lazima nitoe pepo. Hamwezi nipatia nipimie hapa ni 30 45 minutes na mmekuwa mnaimba 3 hours. Alafu mnaniletea kakaratasi ati finish up your 5 minutes. Kuna mahali nilienda kuhubiri wakanifanyia hivi, nikamgonga na nikamwambia kwenda kabisa ama mpaka nitoe pepo. Nilikuwa ni hamkupewa memo. Mimi ningekuwa nihubiri na hubiri mpaka nimalize. Glory to God. Si eti alafu tena unaniambia you should arrive by saa 3. Nafika saa 3 nikae hapo nione tu mkidansa. Alafu mnanipea kuhubiri saa 9. Tena mnanipea 30 minutes mrudi tena kuimba hapo. Ai. Fanyeni mambo yenu, mimi mkinipatia yangu nifanye mambo yangu. Prioritize. Prioritize. Mhubiri, prioritize masaa ile mzuri ya kupewa kuhubiri. Usikubali watu wafanye vituko mpaka saa ile watu wamechoka ndio wanakupatia uhubiri. Kataa tabia kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa yako kuhubiri ikifika, panda uhubiri. Panda uhubiri. Amen. Saa yako ya kufika kuhubiri, panda uhubiri. Usingojee. Ati unangojea upewe microphone. Wewe ndo pastor hapo. Shukisha watu kwa madhabahu, panda uhubiri. Prioritize. Ushuhuda si muhimu kuliko kuhubiri. Kuimba sio muhimu kuliko kuhubiri. Si mtu aseme amina. Kwaya zikae chini, wanaweza enda kuimba nyumbani. Apostle Joka alikuwa anasema you can go sing at your home, in your house. And then muimbe kwenu. Enda usikize CD na huko. Prioritize vitu muhimu kwa ibada. Usikubali ibada ijaze vituko vingi kabla uhubiri. Usikubali vitu kama hizo, wanakuchafulia anga. Amen. Distinguish between important and urgent things. Many good things are not necessarily the things that you must do. Kuna vitu mingi ambazo ni nzuri lakini sio necessary uziruhusu. Nimekwambia usiruhusu kwaya zinaimba tatu kwa ibada moja. Usiruhusu tabia kama hiyo. Wapange leo ni kwaya ya mama, ibada ya pili ni kwaya ya wazee, hiyo Sunday nyingine vijana wapatie. Si eti siku moja waimbe kwaya nne kwa madhabahu moja. Huko tu hapo umezoea kibao tu hapo. Mpaka masaa ya kuhubiri inapita. Kutoka hapo unaanza kuitisha maushuhuda. Alafu unaanza kuita nani hapa kuna ushuhuda? Nani hapa kuna ushuhuda? Hata huko umepanga vitu. Wacha tabia kama hizo. Prioritize. Si useme amen. Kuna ibada ambazo priority iko pale hiyo siku ni ibada ya deliverance. Unafundisha kidogo, toa pepo kwa hiyo siku hiyo. Sio kila siku lazima ufanye deliverance. Sio kila ibada lazima ufanye vitu kama hizo. Kuna ibada ambayo priority yake ni maombi, kama ni ibada ya maombi. Fundisha kidogo watu waombe sana. Si useme amina.
Amen.
Yeah. Prioritize. Number 3, avoid distractions. Avoid distractions. Usijihusishe na vitu ambazo huko umepangia. Don't involve yourself in or bring into the service things that are not in your schedule. Vitu ambazo huko umezipangia kwa ibada, maana ibada inafaa ipangiwe mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada ipangie mapema. Glory to God. Kama unataka kuona on first Sunday of the month we are receiving testimonies, unawatangazia. Next Sunday is Sunday ya testimonies. Uko na testimony yako, weka email, tuma kwa hiyo email hapo. Uko na testimony yako, enda uone yule ndugu. Hizo testimony huyo ndugu aone. Pastor anaye receive testimonies ni Pastor Simiyu. Uko na ushuhuda, ona Pastor Simiyu. Pastor Simiyu ana vet hizo testimony. Sio mtu anakuja sema mama Bwana asifiwe, mimi basi nilikuwa na roho ya usherati, hata hapa naona kuna watu nililala nao hapa, lakini Bwana amenikomboa, haleluya. Ushuhuda gani? Hii ni ushuhuda ya kupitia.
Haleluya. Ushuhuda gani? Anasema pale cha ndugu fulani, Bwana asifiwe. Ah! Huyu ndugu bwana ametajwa ni huyu dada ambaye alikuwa Maria Magdalena msharati. Glory to God.
Amen.
Faith, panga hizi vitu. Avoid distractions. Usiruhusu vitu zenye huko umezipangia kuingia kwa program. Usiruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Do your best to plan everything in advance. Tuko kwa hiyo point, you avoid distraction. Do your best to plan everything in advance. Do your best. Next Sunday tuko na watu wanafanya presentation nini nini, wote wako mwenye anasimamia department by Saturday umepata full report. Watu walijipanga, presentation ziko, nani anaongea, anafanya nini, vitu gani zinafanyika hapo. Plan in advance. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo na inatuleta kwa number 4, pre-plan your service. Pre-plan your service. Pre-plan your service. Ibada yetu inaanza saa 1, inaisha saa 3. Hizi ndio zile vitu tunafanya hivi na hivi na hivi. Huyu ndio yule anafanya hii, huyu anafanya hii. Yote imepangwa. Pre-plan your service. Service ni kitu muhimu wapendwa. Kitu muhimu hiyo, sio kitu watu wanakuja tu kwa accidentally wanakuja wanafanya mess kwa madhabahu. Hapana, usiruhusu vitu kama hizo. Pre-plan your service. Nani anayeongoza ibada? Wewe unafanya hii, wewe unafanya hii, unafanya hii. Ehe. Wanaoimba ni kina nani? Mwenye anasimamia department anajua nyimbo zinazokuja kuimbwa ni nyimbo zinakaa namna gani. Sio nyimbo ambazo zinapingana na doctrine yetu. Praise the Lord Jesus. Let every activity and participant be prepared and notified early enough. Hiyo ni katika pre-planning your service. Bwana Yesu asifiwe sana. If possible, a few days before the service, let people train and do rehearsals. Watrain, wafanye rehearsals. Hallelujah. Seti unakuja unapata ndio sasa unaanza kutafuta wimbo mahali iko ijulikani, kitu ya kuimba CD haiko, nini simu ile kitu ya kudunga kwa simu haiko, na mtu alisema kuna wimbo, ile kebo ya kuimbisha hakuna. Yaani hapo unaonyesha unafanya kazi na watu wapumbavu, watupu, wasio na akili, wasiofikiria. Anakuja kuimba hii vitu zinahitajika ziko wapi? Wimbo gani anakuja kuimba hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ibada ambazo zinakuja vitu muhimu, mnafanya rehearsals. Mnafanya rehearsals kabisa, waimbaji wanafanya rehearsals. Kila mtu mwenye mnafanya mock exam. Kuna kitu inaitwa mock exam. Yes, ni ya kukuandaa kuona hivi ndio utafaa kujihandle hivi. Vitu gani? Bwana asifiwe sana. Inapangwa hapo. Ni anniversary, ni conference, tuna wageni, basi tunapanga watu vizuri. Kila kitu inapangwa vizuri. Mtu aseme amina. Yes, hiyo inaonyesha nini? Hiyo event imechukuliwa serious. Hiyo ibada imechukuliwa serious. Inaonyesha nini? You value excellence. You value excellence. Praise the Lord Jesus. Si mtu aseme amina.
Amen.
Number 5, work with competent people who can deliver the assignment on time. Work with competent people. Fanya kazi na watu wenye wanajua nini wanafanya. Fanya kazi na watu wenye wanajua kitu wanafanya. Sio ibada inafaa kuanza, vyombo zimekataa kuimba kabisa, zimekataa kufanya connect, maana technician hajui kitu anafanya, ni maguesswork. Wapigaji ni maguesswork. Yeah. Work with competent people. Mtu aseme amina. Ah, glory to God.
Amen.
Competent. May God give us competent people.
Amen.
Yes, competent people. Mtu ambaye anafanya kazi yake na deliver on time. Ah, glory to God. Si unaona hapa tulianza kuimba ikafanya sisi mtu akaenda kagusa gusa vizuri ikakuwa vizuri ikatulia. Hiyo ni competence. Sisi tunahubiri microphone. Those are not competent people. Work with competent people. Praise the Lord Jesus. Hallelujah. Gitaa ikiguzwa inagusika. Amen. Hamtaki na amina tafadhali.
Amen.
Yes. Glory to God. Na hiyo ndio inaleta vitu kama training kama hizi. Kufanya nini? Tuwe competent. Training kama hizi ni kufanya ukuwe competent. Kwa unaweza kazi yako ukifanya unafanya kazi vizuri. Ushers wako watoto wanakimbia mpaka wanapanda kwa madhabahu. Unajua hapo ni watu wa vichwa tupu empty. Hawajui kazi yao. Competent people. Wanaweka kila kitu inaenda sambamba vizuri. Si mtu aseme amina.
Amen.
Pokea hiyo neema katika jina.
Mawe inakagwa moja hapo, ingine hapo, yani zilikuwa zote line hivi, line hivi. Angalia, mzee, hii nyumba imejengwa namna gani? Na jamaa amejenga mpaka imefika karibu lando bana. Straight joint. Mawe zote ameziweka zikiwa line hivi, kuanzia juu mpaka chini. Ambia si mtu competent. Tukabomoa tukaleta competent ajenge. Na unajua kwa nini huyu mtu si competent? Ni relative. Endelea kufanya kazi na marafiki zako na marelatives wako hapo. Hawajui kazi, wanakuharibia biashara, wanauiba na wewe unaweka tu hapo juu ni kazini yako. Futa. Work with competent people. Hallelujah. Kwa nini department yako inashuka? You are not competent. Haujui kile unafanya. Soma, train, kuwa competent. Si mtu aseme amina.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Ule mtu amepika leo, umesikia ako competent. Yeah, hiyo chakula ilikuwa sawa, chumvi balance vizuri, karoiko nini eh.
Kachumbari.
Yeah. Sisi tunaweka chai jagi mbili za maji na maziwa kikombe moja na ugali. If someone doesn't know what they are doing, they should not do it here. Kama hujui kile unafanya, usifanyie hapa. Amen. Kaa kwanza utrainiwe, ujue kile unafanya. Salimia mwenzako, muulize unajua kile unafanya wewe? Ama uko hapa ni maguesswork tu. Do you know what you are doing? Glory to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua wakati wa COVID watu walikuwa wako competent, wako wamejifunza hii mambo hii. Unaona mhubiri tunamwona online lakini ako hivi. Anahubiri ako hivi bana. Unajua yuko competent, hajui hizo vitu anafanya. Hey. Acha ndaenda kuangalia record nione kama amenikata kichwa hapo. Ndio niangalie kitu kama hiyo.
Iko sawa, iko sawa.
Maana ende. Number 6, delegate some responsibilities to others to save time. Delegate some responsibilities to others to save time. Patia watu wengine vitu wafanye. Wewe fanya hii, wewe fanya hii, usifanye. You cannot do everything. Imagine kama mama hapa ndo angekuwa anahubiri, anaimba, anaseti vyombo, apike. Hapana, delegate na delegate na watu. Inaitwa teamwork. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo department yako dada, raise other people, delegate vitu ndogo ndogo, wafundishe, wa train, waamini. Glory to God. Train them pole pole, washike shike vitu, waelewe.
Amen.
Delegate. Glory to God. Teamwork is very good. Amen. Si mtu aseme amina.
Amen.
Teamwork saves time. Amen. Believe in the people that God has given you to help you. Glory to God. Yes, that is how you grow people. Amen. Number 7. Hii ndo naipenda sana. Insist on keeping time from all church staff and members. Insist on keeping time. Insist on keeping time on all church workers and all members. Hallelujah. Hallelujah. Hebu lift up your right hand. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sitawahi chelewa tena.
Sitawahi chelewa tena.
Sitawahi chelewa tena. Kwa ibada yoyote, mkutano wowote, appointment yoyote, sitawahi chelewa tena.
Chelewa tena. Yote yote. Wote. Katika jina la Yesu.
Wale mmechelewa leo nimewasamehe, ni mara yenu ya mwisho. Nimewaona, sidhani sikuwaona. Chelewa inaruhusika tu, nimesema sasa ile haiepukiki. Kuna wengine mko kazini au ange kuachilia, hiyo tunaelewa. Lakini unachelewa tu juu unapaka makeup, umetafuta wigi uipate. Tabia kama hizo ni tabia za kishetani.
Shindwa katika jina la Yesu.
Ati na kwani wigi yangu iko wapi? Kwani wigi yangu iko wapi ya wa? Unaanza kutafuta wigi. Ati ni wigi ama ni wigi? Ni wigi. Unatafuta. Unatafuta wigi basi ile ibada inafaa ikuwe imeanza, mpaka unaangalia kwa Facebook unasema lakini haki ibada imeshaanza, haki ya Mungu jamaa. Kwani wigi yangu iko wapi? Unatafuta wigi Jumapili asubuhi. Hiyo pepo ishindwe sana.
We get better.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sikupiga pasi sasa stima imeenda, na ngojea stima irudi. Tabia ya kuchelewa imeisha leo. Sisikia amen.
Amen.
Tabia ya kuchelewa imeisha leo.
Amen.
Tabia ya kuchelewa imeisha leo.
Amen.
Kuchelewa ni tabia mbaya.
Amen.
Hallelujah.
There is sin against God and there is sin against your destiny. If you are somebody who is always late, you're not committed. You ni sin against your destiny. Yes. Ndio maana roho ya kudelay iko kwa maisha yako, roho ya delay. Na ina manifest na vile unachelewanga tu ibada, ni roho ya delay. So that you miss on important appointments, you miss on God, you miss on miracles, you miss. Ni roho ya delay. Hii ndio imefanya unazeeka na huna kitu inaonyesha kwa maisha yako, uko constant kwa delay. Anza kuvunja hiyo roho ya delay na kukataa kuchelewa.
Amen.
Kembo tunaondoka saa 2, saa 1:55 uko ndani ya gari unangojea. Twende. Twende. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Ibada inaanza saa 2, saa 1 uko church. Saa 1 uko church. Mnaomba. Mna speak to tongues hapo, mnajaza tu hiyo anga na maombi. Zile uchawi zilifanywa usiku yote kuzuia washirika kuja, mnazivunja hiyo wana wa maombi. Kama viongozi mnashikana mikono, mnaomba, mnaekelea mikono viti, mnao anoint milango, mnafanya ma prophetic actions, mnaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. 1 hour before ibada ianze. Watu wakiingia wanaingia ndani ya anga imeshajaa moto. Glory to Jesus.
Amen.
Insist on keeping time from all church staff and all members. Don't allow late coming, especially kwa viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama kunakuwaga na ile mashine ya kulog in kwa kazi, wale mnaajiriwa kazi mahali kuzuri kuzuri, kuna kuwaga na mahali ukiingia kazi unaweka kidole hapo, unaweka password, unajua so and so alilog in kazi saa 2 na kamili. Inaonyesha hapo. Angalia watu wa dunia vile wako serious na time. Angalia watu wa dunia vile wako serious na kazi zao. Alafu kuna wewe hapo mwenye uko serious na kazi ya Mungu na utumishi. Ati unasema juu ya volunteer. Hata kama ni volunteer, utavolunteer kwa terms za Mungu, sio kwa terms zako. Maana Mungu hatumikiwangi tu vyovyote vile mtu anataka. Mungu anatumikiwa sawa na vile yeye mwenyewe anataka. Si mtu aseme amina. Gusa mwenzako mwambie keep time. Mguse. Unajua chakula ilikuwa tamu na watu wengine inaleta kausingizi. Glory to God. Hallelujah. Okay, simama, tembelea watu watatu hivi wanne, waambie roho ya kuchelewa tunaikataa. Roho ya kuchelewa. Kwanza tembelea mtu mwambie leo umekuja umechelewa, usirudie tena. Enda kwa wale ulichelewa especially. Ule unaona ulichelewa. Tabia ya kuchelewa practice, wacha. Tabia ya kuchelewa kwa mikutano ya wamama, wacha. Tabia ya kuchelewa ibada, wacha. Tabia ya kuja kama umechelewa, wacha. Wacha hii tabia. Na sio wacha ile salamu ya Kikamba ya hapana, ni wacha, stop it. Yes. Glory to God. Haya, rudi kwa kiti taratibu sasa ukiwa
Fire, si fire.
Nasema Baba, katika jina la Yesu, nakataa roho ya kuchelewa. Nakataa roho ya kuchelewa.
Amen.
Huduma kwa kanisa. Tunakataa roho ya kuchelewa katika jina la Yesu. Haleluya, makofi kwa Yesu.
Amen.
Amen. You may be seated.
Right on.
Amen. Mtu yoyote ambaye huwa anakuja amechelewa kila mara, it's a sign of disloyalty and lack of seriousness.
Hey, narekodi yote vizuri.
Yes. Mtu anayekuja tu amechelewa kila mara kila mara ni sign of disloyalty na ni sign of lack of seriousness.
Ikiisha utupwe nje. Ikijaa uchukue simu ingine uweke. Sawa.
Usifanye kazi na watu hawako serious.
Amen.
Haya, mimi nakwambia ukweli. Number 8. Number 8, avoid procrastination. Yeah, procrastination. Sema hiyo kitu. Uma ulimi, procrastination.
Procrastination.
Procrastination. Procrastination ni ile unasemanga nitafanya.
Procrastination.
Nitafanya. Na ufanyi, nitafanya. Na ufanyi, nitafanya kesho. Kesho inafika sema nitafanya kesho kutwa. Procrastination. Avoid procrastination. Glory to God. Usifanye kesho kitu unaweza fanya leo. Tuko pamoja? Usifanye saa 10 kitu unafaa ufanye saa 7. Hiyo ni procrastination. Si mtu aseme amina.
Amen.
Avoid hiyo kitu kabisa. Praise the Lord Jesus. Amen. Weka muda wa kuanza kitu na unafanya wakati huo. Weka time ya kuanza kitu na unafanya wakati huo. Acha tabia kupostpone postpone vitu. Fanya. Ibada umesema inaanza saa 1, wewe fika hapo saa 1. Kiongozi wa ibada hajafika, wewe fika, ongoza ibada. Ama kuna mwingine amefika hapo, mpatie hiyo kazi, wewe ndio unaongoza ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mtu alifaa kuhubiri hiyo siku amekuja kama amechelewa, Asihubiri. Yeah, ulipatia deacon leo, kesho Sunday wewe ndio unahubiri ibada. Ibada inaanza saa ngapi? Inaanza saa 2. Yeye anafika saa 3. Asihubiri. Kaa unaambia saa there is change of program, leo hautahubiri. Hubiri pastor peke yako, hubiri mwenyewe. Huyu akihubiri atapigia watu hiyo roho wako nayo roho chafu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Are you hearing me?
Yes, sir.
You must insist on these things. Otherwise watu watafanya kazi ya mzaha sana. Na Biblia inasema alaaniwe anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, kwa ulegevu.
Kwa uzembe.
Haleluya.
Amen.
Angalia 1 Samuel chapter 21 verse 8. 1 Samuel chapter 21 verse 8. The king's work requires haste. The king's business requires haste. Fanywe kwa haraka. 1 Samuel. We kuwa competent wewe mwenye uko kwa laptop hapo. Yes. Anasema, and David said to Ahimelech, is there not here on hand a spear or a sword? For I have brought neither my sword nor my weapons with me, because the king's business required haste. The king's business required, mwambie mwenzako, the king's business requires haste.
The king's business requires
Kazi ya mfalme inafaa ifanywe haraka, si kwa ulegevu na kulalalala na kujivutavuta. Haraka. Si useme amina. Hallelujah.
Amen.
Avoid procrastination. Angalia Psalms 119 verse 60. Psalms 119 verse 60. My God, kazi ya Mungu ifanywe kwa haraka. Angalia kitu Daudi anasema hapa. Huyu ni mtu alikuwa anaelewa mambo ya Mungu, anaelewa vitu vile zinapaswa kufanyika. I made haste and did not delay to keep your commandments. I made haste and did not delay in serving you, O God. Wangapi wanaweza ongea namna hii? Ati Bwana, mimi nimefanya haraka, sijakutumikia kwa kuchelewa. You can paraphrase that. I made haste, I did not delay in serving you, Lord. Ati sasa uko unapeleka hoja zako mbele ya Bwana Mungu, mimi sijawahi chelewa ibada. Mimi sijawahi chelewa ibada. Mimi nimekutumikia kwa wakati, kwa haraka. Nimechukulia kazi yako na urgency na seriousness. See that one. I made haste. Kuna vitu zinafaa zifanywe kwa haraka haraka, si kwa kujivuruta vuruta. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Nasema sema amen.
Amen.
What does time management involve? Time management inahusu nini? Ama ni nini itasababisha tukuwe na time management vizuri? What does it involve? Number one, clarity of purpose. Clarity of purpose. Yeah. Malengo yetu lazima yawe vizuri, tumeyaweka wazi. We have clarity of purpose for this meeting. We have clarity of purpose. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua wote kwa nini tuko hapa. Hatuko hapa kufanya harusi. Leo tuko hapa kusaidiana kama viongozi. Tuko hapa kuchongana na mchongo unaenda vizuri. Au namna gani wapendwa? Hatuongei. Clarity of purpose. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko na mkutano wa viongozi. Okay, huu mkutano lengo letu ni nini? Imewekwa ndio hili lengo letu. Haya, huu mkutano unaanza saa ngapi? Umeweka saa. Kesho tunaanza saa ngapi? Saa 3. Haya, kuja umechelewa. Clarity of purpose. Saa 3 kesho tunaanza. Leo ilikuwa tukuwe na session tatu. Tulikuwa tuwe na session ya asubuhi, tuende ka break ka chai, tukuje mchana, tukule lunch, turudi saa hizi. Sababu ulichelewa, kuna mbili peke yake. So ile malengo yetu leo hatujatimiza. Kuna vitu zingine hatutamaliza hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, kuna mambo hatutamaliza, kuna vitu hatuta achieve sababu tulianza kama tumechelewa. So our purpose haitakuwa fulfilled, itakuwa frustrated sababu ya hatukukuja mapema. So ukitaka kukuwa na time management vizuri, kwanza weka malengo yako sawa sawa. Kuna mtu anaweza ukapika ugali hivi kwa dakika 5. Dakika 5? Ah, uongo, utakula ugali mbichi utahara. Dakika 5 maji kwanza hata bado haijashika, bado. Sema ugali hivi dakika 5. Hey. Ama upike chapati dakika 5. Chapati upike kwa dakika 10, chapati ya kulisha watu watatu, watano. Utakanda unga saa ngapi? Purpose, clarity of purpose. Ukitaka kumanage time yako vizuri, kwanza weka malengo yako sawa. Clarity of purpose. Why am I here? What do I want to achieve? Sawa sawa.
Okay, ndafanya nini saa ngapi kwa muda gani? Purpose. Ukielewa purpose yako vizuri, utakuja ugundue kwamba praying 1 hour a day ni mfupi kwako because of the purpose. Unataka kuinua viwete na unaomba 1 hour. Unataka kufufua wafu na unaomba 30 minutes. Hey, unataka kanisa ikue na uko katikati umezingirwa na makanisa ziko na mabendera za wachawi. Alafu unataka kanisa ikue na wewe unaombanga 30 minutes. That purpose will not be achieved. Once umeweka purpose vizuri, utaweza kuallocate time vizuri. Purpose inaenda na time. For there is time for everything and a season for every purpose. Ni maandiko hapo. Yes. There is time for everything and a season for every purpose. Purpose. When there is clarity of purpose, utajua masaa ya kufanya hii ni gani, nafanya kwa muda gani. Purpose. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimba lazima ibebe miezi 9 ili kitu kizaliwe mtoto aliye sawa. Akizaliwa ni miezi 3, miezi 4, si mtoto tena, hiyo imeharibika. Time inaenda na purpose. Unataka kuachieve nini? Okay, unaiwekea muda gani? Unaona tuko na semina ya siku 2 ya kufundisha viongozi. Kuna purpose hapo. Kuna kitu nataka iachieve. Na uliona siku moja itatosha. Ibada moja itatosha. Tunataka siku 2. Na wewe na muda wetu. Sasa ukija umechelewa, ile purpose Mungu alitupatia hatutaiachieve. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Angalia John chapter 17 verse 4. John chapter 17 verse 4. Glory to God. John 17 verse 4. I have glorified you on earth. I have finished. Oh my God. Hallelujah. I have finished the work which you have given me to do. Mimi ile kazi nilinipea Baba. Tabia za kishetani. Ati na kwani wigi yangu iko wapi? Kwani wigi yangu iko wapi ya wa? Unaanza kutafuta wigi. Ati ni wigi kama ni wigi, ni wigi unatafuta. Unatafuta wigi kwa sababu ile ibada inafaa ikuwe imeanza, mpaka unaangalia kwa Facebook unasema lakini haki ibada imeshaanza, haki ya Mungu jamaa. Kwani wigi yangu iko wapi? Unatafuta wigi Jumapili asubuhi. Hiyo pepo ishindwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikupiga pasi sasa stima imeenda na ngojea stima irudi. Tabia ya kuchelewa imeisha leo. Sisikia amen. Tabia ya kuchelewa imeisha leo. Tabia ya kuchelewa imeisha leo. Kuchelewa ni tabia mbaya. Kuchelewa ni kuonyesha huna adabu. Na sisi ni watu wenye adabu. Sisikii. Kwani hamna adabu? Nasema sisi ni watu wenye adabu. Sisi ni watu tuko serious na kazi ya Mungu. Tabia za uzembe na kuchelewa tumekataa. Hiyo dhambi tumetubu, hatutairudia tena. Hiyo ni dhambi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna vitu zingine hata kama si dhambi mbele ya Mungu, ni dhambi against your destiny. There is sin against God and there is sin against your destiny. If you are somebody who is always late, you're not committed, you ni sin against your destiny. Yes. Ndio maana roho ya delay iko kwa maisha yako, roho ya delay. Na ina manifest na vile unachelewa tu ibada, ni roho ya delay. So that you miss on important appointments, you miss on God, you miss on miracles, you miss, ni roho ya delay. Hii ndio imefanya unazeeka na huna kitu inaonyesha kwa maisha yako, uko kwa constant kwa delay. Anza kuvunja hiyo roho ya delay na kukataa kuchelewa.
Amen.
Kiambiwa tunaondoka saa 2, saa 1:55 uko ndani ya gari unangojea. Twende. Twende. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Ibada inaanza saa 2, saa 1 uko church. Saa 1 uko church. Mnaomba. Mna speak to tongues up, mnajaza tu hiyo anga na maombi. Zile uchawi zilifanya usiku yote kuzuia washirika kuja, mnazivunja hiyo wana ya maombi. Kama viongozi mnashikana mikono, mnaomba, mnaekelea mikono viti, mna anoint milango, mnafanya maprofeti action, mnaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. 1 hour before ibada ianze. Watu wakiingia wanaingia ndani ya anga imeshajaa moto. Glory to Jesus.
Amen.
Insist on keeping time from all church staff and All members. Don't allow. Hii ni 600 minutes. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaomba. Sisi Bwana kumbuka wazee, Bwana bariki wazee, Bwana inua wazee. Hiyo ni mchezo. Taja wazee majina yao, wengine hawana kazi Bwana. Prevail kwa maisha. Unaomba, unaomba, unaomba. Department yako unaanza kusikia ma testimonies, ma breakthroughs. Unapata insight vile unawatembelea, mwingine aliacha kuja church ni nini, unaenda unamtia moyo. Department yako iko na nguvu. Sisi lazima sasa pastor uliza kwani nani yako wapi siku hizi? Wewe ndio kiongozi wazee hapo juu hayuko, hayuko, hujui kwa nini hayuko. Anasema hata sijui amepotea. Yaani wewe mtu hujui kazi yako kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema purpose. Kazi uliyoitwa nimekamilisha. Tutakamilisha tafadhali. Tutakamilisha.
Amen.
Tutakamilisha. Tutakamilisha.
Amen.
Tutakamilisha. Siku ile utasimama mbele ya Jehova, utasimama ukiwa umekamilisha kazi. Hakuna kitu Mungu alikuita ufanye yenye hautafanya. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu ya kukamilisha hii huduma hii. Jesus Fellowship Church, malengo yake ya kuwa hapa itakamilika, itakamilika, itakamilika. Maana tuko na viongozi ambao wamejitolea, wenye wako serious, wako na mzigo na kazi ya Bwana. In the name of Jesus. Shout aloud amen. Sema nitakamilisha. Hakuna mtu utaenda kabla ukamilisha.
Amen.
Ah, si useme amina. Pokea neema ya kukamilisha kazi hiyo. Hiyo kazi utakamilisha. Glory to God. Ushaona kuna wale watu wanapeanga kazi alafu unaita mwingine unampea hiyo kazi hiyo hiyo backup. Maana umempatia si mtu reliable. Ni mtu tu ana unajua nimempea kazi lakini huyu anakuwa mtu malenge sana. So unapea tena mtu mwingine kando just in case huyu akifail. Wewe uta stand by, unaitwa stand by. Mimi sina stand by mimi. Mimi sina stand by. Mimi niko kufanya kazi yangu, nafasi yangu na sitaki kuwa replaced. Hallelujah. Si useme amina. Yeah. Number 2, set priorities. Set priorities. Patia kipaumbele vitu za maana. Focus on major and most important things. Focus on major and most important things. Kwa ibada kuna vitu za muhimu. Kwa maisha yako kuna vitu za muhimu. Focus on that. Kwa hii huduma wapendwa, kwa maono haya kuna vitu muhimu as far as our vision is concerned, as far as our mission is concerned. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo tuzipatie kipaumbele, tuziombee, tuzifanyie kazi. Prioritize, set priorities right. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama hii mwaka tunataka kuona church growth, inamaanisha tutapatia priority nini? Maombi kwanza ya kuvunja huu jamaa wa anga. Number 2, evangelism. Tutafanya evangelism mingi. Hiyo inamaanisha kwamba kutakuwa na kutoa kwa ajili ya kusupport crusades, kufanya nini, kwenda nje, vitu kama hizo. Lazima tutatrain watu mambo ya uinjilisti. Hiyo focus on important and major things. Prioritize. Mtu aseme amina.
Amen.
Amen. 1 Corinthians chapter 10 verse 23. 1 Corinthians chapter 10 verse 23. Glory to God forevermore. I did not hear your loud hallelujah. All things are lawful for me, but not all things are helpful. Not all things are important. Not all things. Bwana Yesu asifiwe sana. Focus on the important things, major things. Focus. Kwa ibada kuna vitu important, kuna vitu major. Focus, zipewe muda mzuri. Neno ipewe muda mzuri. Maombi ipewe muda mzuri. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona masaa imeenda sana na kuna vitu important hazijafanyika, ondoa hizi vitu zingine, weka important things. Glory to God. Philippians chapter 3 verse 8. Philippians chapter 3 and verse 8. Glory to God. Yeah. Yeah. Yet indeed I also count all things loss. Kuna vitu ambazo hazina maana, uchane nazo. For the excellency of the knowledge of Christ Jesus my Lord, for whom I have suffered the loss of all things and count them but rubbish, that I may do what? Gain Christ. Kuna kitu kama unataka mimi nataka. Angalia hizi vitu zingine hazina maana, achana nazo. Focus.
Set priorities. Sema amina.
Amina.
Sema amina mpendwa.
Amen.
Number 3, planning and scheduling. Planning and scheduling. Kama unataka kumanage time vizuri, lazima uwe mzuri kwa kuplan na kuschedule mambo yako. This one will come after this. This is where I do this. Hey, hii ndio saa nitachukua sadaka, hii ndio saa nafanya hivi, hii ndio saa una plan na schedule. Hii itakuja after hii, hata kwa ibada hii itakuja after hii. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna saa ingine yani worship inaweza kuwa imeshika, imeshika, anga imejaa. Hapo unaona tu kuna kiwepo hapo. Basi hiyo ndio saa unapanda unaanza kuhubiri. Panda saa hiyo anza kutengeneza power hiyo saa. Usingoje hiyo kitu cha hapo umekuja hapo na kawimba, wanakuja wanazima ile atmosphere ilikuwa imekuja hapo. Hiyo sio important thing. Anga ikikuwa iko ready. Unajua hapo saa hizi nikisema miracles are happening, pepo zinaanza kulia. Viwete wanaanza kutembea. Shika hiyo wewe saa hiyo. Yeah, unapatia priority kitu important. Usingojee mpaka kwaya tatu ziimbe na anga imeshika. Unajua kuna waimbaji akisimama akiimba hivi na anga inashika. Haleluya. Inajaa. Pastor, sasa hiyo ndio unajua good. Hii ndio sasa hizi. Unaenda simama hapo hivyo, yeye you're sick, kuja hapa mbele sasa hivi. Sasa hiyo si lazima waombe watu kuhubiri. Uko hapo kuna ugonjwa, kuna nini? Yaani saa ingine kuna hivyo ndio unaanza kupata na word of knowledge. Panda juu. Roho, slow na roho sasa hiyo. Panda juu. Usingojee mpaka watu waanze kutoa testimony yako. Wakuzimie hiyo anga. Panda hiyo ndio saa. Panda sasa hiyo, achilia kitu. Sio ukisema tu nguvu ya Mungu inatembea hapa, power receive. Utasikia watu wanaanguka, pepo zinaenda. Lakini ukingoja hiyo wave ipite iende. Hey. Shetani ameshakukanyagia. Hata Roho wa Mungu anapasika. Hapa ndio sasa ile nitaka kufanya vitu. Wewe unangojea hapo, mmoja wapo kwa kuja imbe hapo, dunia hii ni mbaya. Haleluya.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Glory to God. Amen. So plan to execute your priorities and fulfill your goals. Plan how to execute your priorities and how to fulfill your goals. Iko hapo kwa planning and scheduling. Proverbs 21 verse 5. Proverbs 21 verse 5. Proverbs 21 verse 5. And Luke 14:28. Proverbs 21 verse 5. The plans of the diligent lead surely to plenty. Plans of the diligent lead surely to plenty. Ah, glory to God. Mimi nakwambia kuna saa iko vizuri, hata iko vizuri. Hapo sio unafundisha. Unahubiri sasa hivi unaona vitu zinafanyika. Wonderful. Plan mambo vizuri. Amen. Plan saa ya kuchukua sadaka. Plan verse utasoma ukiencourage watu wachukue watoe sadaka. You will see plenty. Hallelujah. Tuko pamoja? Hiyo kitu tumesema ni kifungu gani? Luke 14 verse 28. Count the cost of getting things done. Count the cost of getting things done. Kwa hiyo kwa planning and scheduling. Hapo. Plan the cost. Count the cost. Gharama ya kufanya hiki kitu ni nini? Hii mkutano imepangiwa iko na bajeti yake. Yeah. Count the cost of getting things done. Count the cost. Hii ndio kitu nataka kuachieve. Gharama yake ni nini? Nani akitaka kujenga nyumba hahesabu gharama? Nani akitaka kwenda vitani hahesabu kama anataka. Watu kama Iran walipiga hesabu zao vibaya. Kina wanaandalia saa hizi. Utapiganaje na Amerika na Israel? Wawili wote at the same time. Utapigwa, utatandikwa. Hiyo ni kukosa kupiga mahesabu, hiyo ni kiburi, hiyo ni upumbavu. Kuna vitu ukiona hizo wezani, sema wapendwa, nimesarenda, nilikuwa mjinga, mnisamehe. Yeah. Unajua kuna ngumi na kukosana, unasikia hiyo pepo. Unasema hiyo ingenipata. Unasema bro, hakuna haja tupigane. Hakuna haja. Hii za mimi mali nimekukosea nasema ni pole. Maana ulisikia ile upepo. Nilikuwa ni left. Wewe jamani right handed. Wewe. Wewe kama umewahi pigana shauri yako, mimi nakwambia by experience. Unaweza koswa na jiwe useme ingenipata. Fanya hivi, piga magoti, sema pole bro, hakuna cha tuuane juu mambo ya ufala. Nisamehe, nimekukosea. Hata kama sio ulikuwa na makosa, wewe kubali makosa kuokoa maisha yako.
Hiyo ni nini? Hekima, ni wisdom. For which of you intending to build a tower does not sit down first to count the cost? Piga hesabu zako ujue hii itanigharimu nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kanisa yangu ili ikue, gharama yake ni nini? Piga hesabu and go for it. Si useme amina.
Amen.
Hallelujah. Amen. By wisdom Joseph planned for 7 years of famine. By wisdom Joseph, Genesis 41 verse 25 to 31. Akasema mpendwa, hiyo ndoto umeona ni Mungu anakuandaa. Hii miaka 7 ya chakula hii, utakuja miaka ingine 7 ya njaa. Sasa kwa hii miaka ya chakula fanya hivi, strategy ndio hii. Tutakuwa tunavuna tunaweka kwa ghala. Tunavuna 20% tunaweka kwa ghala. Tuna prepare ile miaka ya njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni planning and schedule. Glory to God. Number 4, discipline and self-control. Ukitaka kumanage time vizuri, lazima uwe mtu uko na discipline na nini? Self-control. Discipline and self-control. Kama huna nidhamu ya kupanga masaa yako vizuri, hauna self-control, unafanya chochote tu saa yoyote, unalala saa yoyote, unaamka saa yoyote, hujajipangia, hiyo itakusababisha usitimize malengo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo itasababisha time yako vizuri.
Amen.
Amen. Amen. Number 5, focus. Focus. Lazima tuwe watu tuko focused. Tusipoteze shabaha yetu. Guse mwenzako mwambie focus, focus.
Focus.
My sister, ukifocus utashangaa maisha yako itainuka sana. Wewe focus na kujidevelop mentally. Focus. Focus na ku expand your spiritual capacity. Focus. Focus. Kwa siku lazima nisome 5 chapters of the Bible. Very good. Lazima niombe 3 hours. Very good. Kuna sometimes kuna sababu unaomba kwa sababu kadhaa. Ya kwanza, to commune with God. Hallelujah. Ya pili, kudeal na vitu kwa ulimwengu ya roho. Ya tatu, to expand your spiritual capacity, your prayer capacity. Kuna saa tu unasema I'm going to speak in tongues today for 1 hour. Siongei Kikuyu, siongei nini, 1 hour tongues. Hata kama ndimi yako tu ni ribebebebe, ribe. Ukifanyia ribebebebe for 30 minutes, utasikia ingine itakuja, kuna ingine itazalika, ribebebebe shaka, ribebebe shaka, umegrow, umegrow. Ribebebe kanda kaya, umeongezeka ingine, umegrow, umeongezeka, umegrow. Wewe sasa tu unaangalia 1 hour times peke yake. Alafu nikitoka hapo ndaongeza ingine na Kijaluo na Kikuyu, 2 hours. You are doing what? You are expanding your prayer capacity. I'm telling you. Alafu unajua 1 month umesustain huyo, very good. The following month naongeza, ilikuwa inaomba 3 hours. Kwa hivyo ndachapa times 2 hours. Glory to God. Sukuma, sukuma. Yaani hiyo sasa hauombi tu ndio uombe tu, unaongea na Mungu, hapana, ndio una unaongea na Mungu, una handle vitu kwa ulimwengu wa roho na unapanua spiritual capacity. I'm telling you the truth. Wewe chapa hiyo, fanya hiyo 3 hours. Alafu enda hiyo open air. Utaenda unaangalia mtu hivi, unaanza kupata information, unapata word of knowledge. Unaongea kikitu unashangaa, haya ulijuaje? Unaenda na can I tell you about Jesus? Aha, mimi kwa sawa, unaambia okay, sawa sawa. Uko na issue yetu ungependa tuombee? Na natafuta kazi. Nasema sawa sawa, acha tuombe. Unashika mikono, ukianza kuomba hivi unapata word of knowledge. Ushika mikono naye ukianza kuomba anaanguka, anaanza kumanifest mapepo. I'm telling you, crusade kamejiform. Sababu ilichapa times 3 hours. You know, over 20 minutes after sema unaenda kutoa mapepo. Utachapa kama shetani. Unaziambia toka, zinakwambia hata wewe toka. Ati toka, zinakwambia wewe ndio utatoka hapa, wewe ndio utatoka. Oh my God. Hallelujah. So we pray to commune with God. We pray to handle things in the spirit. We pray to expand our prayer capacity, spiritual capacity. Sema amen. Glory to God. Yeah. Amen. So tumesema nini? Hiyo ni focus. Focus. Avoid distractions. Distraction is the thief of focus. Distraction. Hii tabia yako ya kuomba uko na kasimu hapo kanaimba imba kana mara unaangalia WhatsApp mara hizo ni distractions. Distraction is the thief of what? Focus. And the robber of destiny. Distraction is the thief of focus and.
And a robber of destiny. Kuna vitu si dhambi lakini ni distractions. Ni distractions. Focus. Ukitaka kumanage time yako vizuri, focus. Saa hizi niko na masaa 3 ni yangu ya communion na Mungu. Zima simu, weka kando. Iweke silent, weka kwa flight mode, upigiwe masimu. Ambia watoto wako saa hizi mpaka saa hizi mtu asigonge mlango, mtu asiguse hapa, asifanye. Hata kama kunachomeka, kunaungua. Hallelujah. Siku moja Benson Idahosa was in his prayer. He was praying at night. And then robbers came. Wakaanza kugonga mlango, nini nini. The wife anashangaa nini inafanya nini? Waizi wako hapo wanasema, na tunajua alikuwa ametoka US. We know he's here, we need that money, whatever he can. Na mke wake anajua mzee wangu akiwa ameingia kwa ile room, sifai kubisha hiyo mlango. Lakini mlango sasa alikuwa na hata karibu kuvunja mlango. Akaenda akagonga, akagonga. There are robbers here, oh. They have come, anaambia mume wake. The husband akafungua mlango akamwambia, go tell them I have said if they don't leave, I will come out and I will kill them with the words of my mouth. Akarudi. Akasema, my husband, Benson Idahosa said if you don't leave here, he will kill you with the words of his mouth. Wakatoroka wakaenda. Mzee hakutoka kwa room anaendelea kuomba. Ni saa yake ya kuomba. Wewe unakuwa distracted na tu SMS. Masaa yako ya kuomba. Kuonyesha hata uko serious na hiyo maombi. Uko serious na hiyo maombi. Ondoa hizo distractions. Hallelujah. Hebrews 12 verse 1. Hebrews 12 verse 1. Lay aside every weight. Kuna vitu ni mamizigo. Therefore we also, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight. Na kitu yoyote yenye inaweza kukuzuia kufanya kile unataka kufanya, weka kando. Lay aside every weight, everything that could hinder you. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hapo, and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us. Endurance. Uko focused, hii mbio lazima niipigie. Na ndaenda kwenda. Nasikia nimechoka lakini lazima nimalize hizi 5 hours za maombi. Nimechoka lakini lazima hii kitu tumalize. Oh, gusa mwenzako mwambie lazima tukamilishe hii. Lazima.
Lazima,
Hatuwezi achilia katikati, lazima.
lazima.
Simguse. Mwambie dada tuendelee, tuendelee. Ni kweli umechoka lakini tuendelee, tujitie nguvu. Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeah. Hiyo ni focus. Unakataa kuwa distracted. Oh, glory to God.
Amen.
Philippians 3 verse 13. Philippians 3 verse 13. This one thing I do. Hii moja nafanyanga, hii moja. Hiyo ni focus. Si ati hizi mingi nafanyanga, hii moja. Kwa hizi masaa 5, I'm doing this one thing, these 5 hours. 2 hours na study maandiko. 2 hours. 3 hours naomba. Oh, hallelujah. Hii ni saa yangu ya kujenga my spiritual capacity. This one thing I do. This one thing I do. Forgetting those things which are behind and reaching forward to those things which are ahead. Nasongelea mbele. This one thing I do. Glory to God.
Amen.
If your eye is single, Matthew 6 verse 22. If your eye is single, the light of the body is the eye. The eye is dark, then how dark is that light? Glory to God. Matthew 6:22. The lamp of the body is the eye. If therefore your eye is good, your whole body will be full of light. Next verse. My God. But if your eye is bad, your whole body will be full of darkness. If therefore the light that is in you is darkness, how great is that darkness? Focus. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, number 6. Ili upange masaa yako vizuri, you need understanding of seasons. Understanding of seasons. Kwa kuelewa ni majira gani sasa. Ni nini Mungu anataka tufanye kwa hili kanisa letu? Ni msimu gani kwa maisha yako? Ni mambo gani Bwana anataka niyakamilishe? Nimeingia kwa majira gani? Ni msimu gani nimeingia sasa? Haleluya. Kwa hiyo huduma tuko kwa msimu gani? Nini Mungu anachotaka tufanye? Kwa ile ratiba ya Mungu, ramani ya Mungu, plan calendar ya Mungu, anataka tufanye nini? Season gani tumeingia sasa? You understand seasons. Hallelujah. Because a good thing done at the wrong time becomes a bad Kitu kizuri kikifanywa wakati mbaya inakuwa kitu mbaya. Kuoa ni kuzuri, lakini mtoto miaka 16 akija kukwambia daddy nataka kuoa, wewe chapa huyo. Huyo ameingiwa na pepo fulani. Miaka 16 sasa, daddy nataka kuoa, na kuna maandiko imeandikwa, it is not good for a man to be alone. Hey, my brother. Ati msichana wako 16 years anakwambia mimi sasa baba nataka niolewe. Huyo unamwombea na unachapa, unafanyia counseling nini mbaya, what is happening? Maana kuna kitu haiko vizuri. Kwa kuoa si kubaya, kuolewa si kubaya, lakini kuna masaa yake. A good thing done at the wrong time is a bad thing. A good thing done at the wrong time becomes an error in destiny. Inakuwa error. Na sisi pia wapendwa, kama kanisa tunafaa tujue tunafaa kuwa tunafanya nini saa hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Elewa majira, elewa na nyakati yale ambayo uko ndani yake. Sema amina. It is not good unless it has been done at the right time. Kama haijafanywa kwa wakati mzuri, hiyo si nzuri, hiyo ni mbaya. Ecclesiastes chapter 3 verse 1 and verse 11. Ecclesiastes chapter 3 verse 1 and verse 11. Kama unaandika tena, andika First Chronicles 12 verse 32. First Chronicles 12 verse 32. To everything there is a season, a time for every purpose under heaven. Verse 11. Glory to God. He has made everything beautiful in its time. Mungu anafanya mambo yake na masaa na majira, wapendwa. Natangaza hautakosa majira yako. Hautakosa majira yako katika jina la Yesu. Kila kitu kifanyike kwako wakati wa sawa. Olewa wakati wa sawa, zaa wakati wa sawa, endesha gari yako wakati wa sawa, jenga nyumba yako wakati wa sawa, tufanye crusade wakati wa sawa, tujenge kanisa wakati wa sawa, tutoke kwa ya mabati uingie kwa ya mawe, pata ploti yako kwa majira uliamriwa na Bwana. In the mighty name of Jesus, toka kwa nyumba ya kupangisha wakati uliamriwa na Bwana, ingia nyumba yako nzuri, ingia Runda, ingia Karen. Oh, ni kama mtaki hizi vitu, ni kama mtaki, unataka tu ya mabati. Nasema kwa wakati sawa ulioamriwa na Bwana, hakutakuwa na kuchelewa tena katika jina la Yesu.
Yes, sir.
Kwa wakati ulioamriwa na Bwana, utaendesha magari yako pasta, hautabaki kwa nduthi, utajenga hiyo kanisa, hautabaki kwa mabati ya full suit in the name of Jesus, kwa wakati wa sawa.
Yes, sir.
Haleluya, nasema haleluya. Wakati wa kanisa kupanuka, ipanuke. Watu watoke 20 waingie 100, waingie 200, waingie 500 katika jina la Yesu. Nasema kwa wakati wa sawa, kila kitu kiwe kizuri kwa maisha yako, kila kitu kiwe chema kwa maisha yako. Sema amen. Glory! Hakuna kuchelewa tena, hakuna kuzuiliwa tena. Msimu mpya umefunguka kwa hii kanisa, kwa huduma yote iliyo hapa. Natangaza majira mapya ya rehema, majira mapya ya kukua, ya kupanuka, majira mapya ya heshima, ya kuwa established, majira mapya, pata land yako, majira mapya, jenga, majira mapya. Hiyo miradi yenye imechelewa inafunguliwa saa hii, inakaguliwa saa hii, hiyo project kwa jina la Yesu. Pata vyombo, pata magitaa, keyboard nzuri, sound nzuri, kwa jina la Yesu. Shout yes Lord. Hallelujah. Anayafanya yote yanakuwa mazuri kwa wakati wake. Oh my God, lift your voice and pray. Rando sate kapamida. Shalom hazete. Lord, I align with your time. I align with your time. I align with your time. I align with your timings. Embreke breketeba. Rando sonda mukipeleba. Shalia sonda kepea. Zala kadahanda. Verekene neseteleba. Shalom rahande. Majira uliyoyaamuru Ajili ya maisha yetu hatutazuiliwa, hatutachelewa katika jina la Yesu. Majira mapya ya heshima, ya utukufu, majira mapya ya kukua, ya kupanuka, majira ya neema. Oh, you will arise and have mercy upon Zion, for the time to favor her has come. The appointed time has come. The appointed time. Letesete, Shebrakata, Raluzatea, Mandolokopeleba, Shadea, Lelelelelele, Bablanakana, Madegazada, Lekedogozadia, Mahanado, Zitekepelele, Anahia. Somebody pray, somebody pray. Roho ya kuchelewesha, roho inayointerfere na timing za Mungu, roho inayointerfere na majira na nyakati ya huduma ya maisha, roho zinazoleta miscarriage, zinazoleta stillborn vision, mantekopela rakozateaba na roho zinazoabort destiny. Haya, akazaya rahandasaya shekadaha. Somebody pray. Lekoskepetene. Roho ya kuchelewa tunakulaani in the name of Jesus. Hey! Take it down. Shantoki bagada. Pray church, pray church. Salabahaya, Shandaranahaya, Rakazate, Refeleme, Rikopodia, Pakoskipe, Pakurade, Shirokopa, Salita Tanda, Liga Daboze, Riva Mahando Kopela, Rakuzazia. Bwana, tunatubu dhambi ya kuchelewa. Bwana, tunatubu kwa kuwa hatuko serious na huduma na maono na ibada. Tusamehe kwa kufanya vitu kwa ulegevu, kwa kutumikia kwa ulegevu. Tusamehe Bwana kwa kuwa na excuses nyingi. Yekeshemlehete zeveteketeke paruba pakayado lokondalia zenema samakaya kaka paraba rekaboya rakatea. Somebody pray. Rakezana rateshato lipenene salunga braha shidokate likapado. Roho zinazowafanya watu wanachelewa kwenye ibada kwa mji huu, tunawashinda leo, tunawaangusha leo na roho ya kuchelewa na pepo za uchawi katika jina la Yesu, zinazozuia watu kuja kwa ibada mapema, zinazowafanya viongozi kuja kwa ibada kama wamechelewa, katika jina la Yesu. We pull you down, we pull you down, we pull you down katika jina la Yesu. Roho ya mizaha, michezo, we pull you down, we pull you down, we pull you down in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Your